Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Shemeji. Kwema?
Kwema sio.
Sisi wazima kabisa, sijui nyinyi.
Wazima.
Huyu jamaa yupo?
Yupo yeye mfupi.
Naomba uniitie huyo Ramso.
Sawa. Unaitwa na
Ah, jamaa.
Vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa kama kaa.
Wema, karibu bwana.
Asante, washakaribia.
Ehe, nipe harakati.
Hebu tutoke huko tukazungumze.
Ah. Ehe, niambie ndugu yangu.
Safi kabisa bwana. Sasa Lamso, nimeamua kuwahi kuja kukupa taarifa ili usikurupuke ukaenda kazini.
Kuna nini tena?
Maana bosi kapiga simu kwamba kuna matirio yameisha.
Ni changamoto.
Na sisi hapa kurudi kazini mpaka tupokee simu kutoka kwake.
Sasa ndugu yangu, kama kazi hamna, tunaishije ishije sasa?
Hapo hamna namna ya kufanya na inabidi tupokee hayo matokeo kwa sababu mwenyewe nilivyoipokea hiyo taarifa ilinipa wakati mgumu kidogo.
Yaani ndugu yangu, yaani unavyoniona hapa sina hata mia na shemeji yako kama hiyo.
Ni kweli mimi mwenyewe hapa nilikuwa sielewi, lakini hakuna namna ya kufanya, tufanye hivyo hivyo tu kwa sababu taarifa imeshatoka. Na kule shemeji yako nimemwacha, nataka kutoka. Acha nimwahi.
Basi fresh ndugu yangu, haina noma.
Haya, poa.
Vasco. Vasco. Yaani mwanaume unatisha. Unaona sasa hivi watu wanatafuta hela huko nje. Ni tu nikwambie ukweli. Haya maisha mimi nimeyachoka. Maana sioni mwanga, ni giza tena ni nene.
Najua una maumivu mke wangu, ila vumilia, ipo siku yataisha. Na pia napambana sana kwa ajili yako.
Yaani kwa kweli sijui ni wapi nilipotea nikabainika. Maana nahisi maumivu kwako. Ni bora wewe ukae ndani mimi nikatafute.
Unafika mbali sasa. Mungu ndiye anayetoa riziki, na hii siku kuna kusudi kwetu.
Kusudi kweli pia mimi naliona. Maana kila siku mimi ni kula ugali na mchicha, na tena muda mwingine tunakula mlo mmoja. Kweli ni hilo ni kusudi.
Najua unapata shida sana mke wangu, ila nakuomba uvumilie, ipo siku zitaisha tu.
Sawa, mimi natoka, nikirudi humu ndani nikute vitu vya maana, la sivyo tutajua.
Sawa mke wangu.
Mpenzi wangu, mbona umejiandaa? Ushakunywa chai?
Nishakunywa mke wangu. Unajua tena kumeshakucha, nataka nikatafute riziki yangu ya kila siku.
Sawa mpenzi wangu, nakutakia siku iliyojaa tabasamu, upendo na mafanikio. Nakupenda sana mume wangu.
Nafurahi kusikia hivyo mke wangu. Hakika wewe ndo jua na pia ndo mwangaza wangu maisha yangu. Napenda sana nikiona tabasamu lako nafurahi.
Maneno yako matamu na yanipa faraja niweze kuwa sijapotea kupata mume bora kwangu.
Nafurahi sana kutabasamu.
Tamani nikae na wewe hapa nyumbani masaa 24. Ila sema tu majukumu ya kazi ndio yananibana.
Muone vile, yaani wewe mchokozi.
Sawa basi, ngoja nikuache mpenzi wangu. Nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
I love you.
I love you too.
Bye.
Sawa.
Sister, mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Unaelekea wapi?
Mimi naelekea hapo.
Hapo.
Yeah.
Ah, samahani, mimi naishi hapo. Mimi naitwa Leonsi. Sijui kama unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Lecho.
Lecho. Wao, jina zuri. Mungu kakujalia. Na pia we ni mzuri.
Asante.
Samahani lakini kama utojali tunaweza badilishana mawasiliano.
Haya, sawa.
Haya, poa, usijali. Haya, poa.
Haya.
Sister, wewe ni mzuri sana.
Asante.
Nimeona tu nikwambie ukweli.
Asante.
Haya, poa. Nitakupigia basi.
Haya, poa.
Haya.
Haya, bye.
Haya, bye.
Haya shosti yangu, yamekusibia wapi tena?
Na ni kipi tena? Mbona sikuelewi?
Yaani umepauka kama sanamu la mitirini. Na kirangi chako sasa, mtoto na kirangi kizuri lakini sasa hivi. Ila pole.
Hamna bwana, mbona niko vile vile mimi jamani.
Yaani uzuri unao unashindwa kuutumia. Huyo Vasco yupo yupo tu kakufuja hatari.
Basi chimami wangu nimekuelewa, ndio niseme hivyo kweli?
Wewe endelea kupoteza muda. Utazeeka na uzuri wako. Haya, mimi ningepewa uzuri, ningeutumia ipasavyo.
Sawa basi, na ngoja mimi niende.
Ha, na unavyomuoa huyo Vasco wako. Haya mama, alikufubaza sasa.
Haya sawa shoga yangu, mimi naona.
Kodi.
Lamsi mume wangu, mbona mpaka sasa hivi hujalala? Nini tatizo kwani?
Ni kweli mke wangu, nakosa amani kabisa.
Napitia changamoto nyingi sana katika haya maisha. Sioni njia na wala sio, yaani naona mashimo tu.
Hapana, usiseme hivyo. Chochote kinachotusumbua tunakabiliana kwa pamoja.
Medi, mke wangu, mengine mazito. Hivi mimi kweli wa kusemwa na kaka yako njiani? Eh?
Ina maana wewe bado hujamzoea yule tu mpaka leo. Shida yule bangi nyingi.
Yaani najihisi mkosefu na thamani yangu kupotea, Medi.
Hapana, usiseme hivyo. Kumbuka kuwa hamna kitu kinachoweza kupoteza thamani yako machoni mwangu. Nipo hapa kwa ajili yako kila wakati, mpenzi wangu.
Upendo wako ni dawa ya moyo wangu. Nipitapo kila sehemu ya maumivu, wewe ndo faraja yangu.
Asante papa, lala basi nipate hata joto lako tamu. Nikiwa nimelala kifuani kwako mpenzi wangu.
Kwa kifua gani ambacho ninacho? Au ndo unanisema?
Hapana, usiseme hivyo. Mimi kila kitu chako nakipenda.
Sawa. Usiku mwema basi.
Kwako pia mpenzi wangu.
Niache. Wewe mwanaume, ni nguvu gani uliyopata kugusa mwili wangu?
Lecho mke wangu, ni siku kadhaa zimepita sasa bila kufanya chochote. Nilikuwa nahitaji haki yangu ya ndoa.
Haki? Haki gani? Wewe mbona haki zangu nitimizie humu ndani?
Basi yaishe, ila isiwe malumbano. Ila leo nilikuwa nahitaji mke wangu.
Yaani wewe upati kitu, labda ukachimbe kishimo umwage huo uchafu wako, lakini sio kwangu.
Hapana bana, mimi sitaki. Wewe ni mke wangu. Nani wa kunipa kama sio wewe?
Hebu niache. Ujaribu kugusa uone nitakachokufanyia. Nitakuvuta mpaka utajuta.
Sawa, nalala. Ila hivi sio vizuri. Nikutesana bana mambo mengine.
Wewe lala bwana, acha usumbufu. Manake unachosha. Ukitaka kitu toa kitu. La sivyo wewe mwanaume bwana sio mwanaume.
Kwa hiyo mke wangu, siku hizi humu ndani tunahusiana mapenzi.
Yaani bora nikuuzie. Manake labda utanipa hela, manake unachosha.
Sawa bana, mapenzi yananunua siku hizi. Ila ipo siku nitajipata. Yataisha tu haya.
Lala bwana.
Odi. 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 Asante.
Karibu.
Asante. Habari zako shemeji?
Salama, karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Samahani shemeji, nilikuwa nimekuja kumuulizia mke wangu hapa kwako. Maana na siku tatu sijamuona nyumbani kwangu.
Siku tatu? Mimi mke wangu hata sijui alipo.
Yes.
Hajaja hapa, sijamuona muda sana. Siku tatu zote hizo ulikuwa wapi kumtafuta?
Ni kweli shemeji. Ni kweli shemeji. Mke wangu tulipishana kauli kidogo. Kwa hiyo nadhani alitumia hasira kuondoka.
Ila wanaume wengine bwana. Sasa ulishindwa kumbembeleza kabla hajaondoka jamani.
Sawa shemeji, mimi nilikuwa nimepita kumuulizia hapa kwako. Basi sawa, ngoja niondoke.
Haya sawa, akirudi
Haya, poa. Kaka, unajua kwa sasa napitia maumivu mazito sana na yanitesa,
Usiseme hivyo ndugu yangu. Haya ni mapito na yatapita. Maana wahenga wanasema hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho.
lakini yangu ni mazito na yakipita na kuisha, nitamshukuru Mungu, maana yananifanya nichanganyikiwe kwa kweli.
Unajua Vasco ndugu yangu, sio kila anayeondoka katika haya maisha kwamba anakuchukia, bali ni kukubaliana na hivyo vitu ili maisha yaendelee.
Lamso, unajua kama kupita basi acha yapite. Ukweli nampenda sana mke wangu na ndiye udhaifu wangu kwa sasa.
Huyo ni wa kwako tu na atarudi katika mikono yako, mimi nakuahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mimi simkufuru Mungu, ila ukweli naumia.
Mimi nina imani Mungu tu atasaidia, atarudi katika mikono yako. Kuwa na amani ndugu yangu.
Ni kweli naumia, ila namuomba Mungu anipitishe na niweze kuvuka salama.
Najua mengi yametokea, ila ulimi wa mwanamke unatakiwa kuwa dawa na sio sumu. Na uzuri wa sura unaisha na miaka. Uzuri wa sura unaisha na miaka ndugu yangu, lakini uzuri wa kauli unazeeka na watu. Mke anayejua kunyamazisha kwa busara ni hazina kuliko yule anayepiga kelele ili ashinde hoja. Niamini ndugu yangu, ninachokuambia. Usijali ndugu yangu.
Sawa.
Kuwa na amani.
Mambo.
Poa.
Sogea hapa kidogo karibu tuzungumze. Vipi? Naitwa Emmanuel Jackson. Si unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Richo.
Majina zuri wewe.
Asante.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi kuna kitu pale nyumbani mara moja.
Ah, sema kama hautajali. Nilikuwa na shida nawe kidogo ya maongezi.
Sawa, ila fanya haraka, mimi nina haraka.
Si unajua msichana mrembo kama wewe unatakiwa uwe na mabrazameni kama sisi. Sisi. Ha?
Sawa.
Basi kama unaweza kutafuta sehemu tukatulia itakuwa vizuri zaidi. Nimetokea kukupenda sana. Kama hautajali kwa muda wako, natamani tuwe pamoja kwa muda wako.
Sasa.
Ha? Nilikuwa naenda hivi, ila kwa mtoto mzuri kama wewe, acha turudi.
Haya, twende.
Karibu mume wangu.
Asante.
Vipi, ulikotoka kwema?
Sio kwema mke wangu, na unavyoniona mpaka kufika hapa, yaani sijapata hata mia, kazi hamna mke wangu. Yaani sielewi hata ya maisha tunaishi ishije.
Usijali. Vipi, nikuandalie chakula ama unaenda kuoga kwanza?
Chakula
Ndiyo.
mke wangu, mbona nimeondoka asubuhi hapa sijakuacha hata mia nyekundu. Hiyo hela ya chakula umetolea wapi?
Usijali, mimi sipo hivyo unaponifikiria.
Usijali, kwani niamini? Wewe sema nikuwekee chakula ama unaenda kula kwangu?
Sawa, niweke hicho chakula basi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu, hapa ni kwangu.
Asante.
Jisikie kama vile upo nyumbani.
Asante sana.
Lecho, unakunywa kinywaji gani?
Asante. Mimi niko vizuri tu.
Kweli?
Ndiyo, niko vizuri kabisa.
Basi sawa. Lecho, unajua kuwa ni mwanamke mzuri sana na una sifa ya kuwa mwanamke.
Asante.
Siku ya kwanza nilipokutana na wewe, naona mpaka sasa tokea tukutane tu mpaka sasa siko sawa ndani ya moyo wangu. Nchote tu mimi nitokea kukupenda sana.
Sawa. Ila niwe na mama kuaga wangu sana. Kweli hapa wewe unakaa peke yako?
Mimi naishi peke yangu. Naomba uniamini mimi. Lecho, unataka niongee mara ngapi kuwa mimi nakupenda? Hebu jaribu kuzielewa hisia zangu. Mimi nakupenda sana.
Asante. Mbona unakuwa na haraka hivyo jamani?
Okay, sawa. Shika hii hela. Itakusaidia kwenye matumizi yako madogo madogo.
Zote hizi ni za kwangu?
Ndio. Nafanya hivyo kwa sababu mimi nakupenda.
Asante.
Lecho, naomba nipatie nafasi hata kidogo. Mimi nakupenda.
Asante.
Poa, vipi wewe? Salama mzima? Yaani mimi usiniambie, yaani mimi nimekumisi hatari. Yaani ehe, vipi sasa wewe? Yaani mmeo kaja anakutafuta hatari.
Anakutafuta wewe, eti kaja ananiulizia kama nimekuona. Ndo hapo sasa sijui. Kaja eti anakutafuta. Yamekuwa hayo. Haya, kwa hiyo lini sasa unarudi? We, ehe, nipe umbea huko. We, mbona hujanipa connection tena? Ehe, kwa hiyo lini sasa unarudi? Maana mwenzio nimekumisi hatari. We, Ehe. Kwa hiyo unaniletea zawadi gani? Haya, shoga yangu mwenzio nimekumisi uje. Yaani hatua ya kwanza uje kwangu. Haya, poa, ngoja sisi tuingie home kwanza. Haya. Si Recho shoga yangu. Anambia eti ananiambia bwana yake nimwagie maji ya moto. Owe, ni hata twende.
Samani sana dada. Hivi wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Ndio.
Kuna dada nilikuwa namuulizia anaitwa Rachel. Sio utakuwa unamfahamu?
Rachel?
Eh, ni dada fulani hivi mweupe mweupe, ana shape fulani, sio mrefu sana.
Kwani wewe ni nani yake?
Rachel ni rafiki yangu na siku tatu nyuma tulikutana mimi na yeye, tulipiga story, tukaenda sehemu tulikula kidogo tukafurahi mimi na yeye. Bahati mbaya alikuwa ana simu, tukawa tumepotezana.
Rachel ndio namfahamu. Ila mbona ameshafariki?
Dada. We dada. Dada. Dada.
Karibu mdogo wangu.
Asante, shikamoo dada.
Marahaba.
Asante. Karibu. Asante.
Vipi, mbona hai hai kwema huko?
Huko hata sio kwema.
Kuna nini tena?
Rachel amefariki.
Eh? Unasemaje Najma?
Ndio hivyo dada. Inasemekanika mwili wake uko mochwari.
Kwani ilikuwaje?
Kwa watu wanavyosema, mara mwisho kuna mtu alikuwa naye. Kwa watu hajajua hata ni nani.
Shemeji, nadhani mnatambua ya kwamba mimi na mke wangu tuligombana. Kwa lengo na mazumuni la mimi kuja hapa ni kuja ni kuwaombeni mkaniombee radhi kwa mke wangu. Nampenda sana mke wangu.
Unasema?
Lengo na mazumuni la mimi kuja hapa, mniombee radhi kwa mke wangu.
Shemeji, ina maana hujui chochote?
Nini kinaendelea? Mbona analia tena huyu?
Shemeji, Lecho hatunaye tena.
Kivipi?
Inasemekana Lecho amefariki.
Ina maana mke wangu mimi kafariki?
Ndio hivyo shemeji.
Recho?
Ndio hivyo shemeji.
Yaani Recho mke wangu mimi amefariki na mwili wake uko
Mwili wake uko mochwari, si wenyewe tumetoa taarifa.
na ni nani alihusika kwenye mauaji yale?
Sisi wenyewe hatufahamu, ila inasemekana kuna mtu alikuwa naye.
Sasa mwili wake uko wapi?
Inasemekana mwili uko mochwari.
Ehe, nimeitikia wito. Vipi, kuna jipya?
Leo nilienda kutembelea kwa mashoga zake na mke wangu, ila taarifa niliyoikuta kule ni mbaya sana kaka, na inasikitisha.
Taarifa gani?
Nimeambiwa mke wangu amefariki.
Amefariki?
Mke wangu Recho amefariki kaka.
Sasa huyu aliyokupa hiyo taarifa yeye ana uhakika gani?
Kaka, nimeambiwa mke wangu amefariki. Na cha ajabu zaidi, nimeambiwa kwa mara ya mwisho kuna mwanaume alikuwa naye, ila hawamfahamu. Katika kuchunguza kwangu nimebaini kuna mahali anapatikana. Kaka, nilikuwa naomba msaada wako ukanisaidia tukamtafute sote kwa pamoja.
Pole sana ndugu yangu. Kwa hilo ndugu yangu, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Nitakusaidia kutafuta huyo kijana ambaye unamtafuta. Usijali ndugu yangu. Ondoa shaka ndugu yangu, tupo pamoja.
Vipi mdogo wangu?
Kaka, nimekukosea nini mimi?
Hebu tulia kwanza mdogo wangu.
Nimekukosea nini mimi?
Wewe mdogo wangu unazungumzia nini basi wewe?
Nimekufanyia nini mpaka unaniulia mke wangu?
Mke wako? Mke wako gani ambaye mimi nimemuoa mdogo wangu? Mbona mimi sikuelewi?
Nimekufanyia nini mpaka unaniulia mke wangu Recho?
Ndugu yangu, hebu Lecho. Namzungumzia?
Nimekufanyia nini mpaka namuua Recho mke wangu?
Hebu tulia kwanza mdogo wangu. Naomba kwanza basi, naomba kwanza brother tusikilizane.
Unajua nilikuwa nampenda kiasi gani?
Maana naona mimi mbona kwa nikosea nini kwanza?
Nimekufanyia nini mpaka namuua mke wangu Recho? Naomba maelezo ya kutosha.
Naomba tusikilizane.
Kwani shida iko wapi ndugu yangu? Mimi mbona huyo Lecho unamzungumzia? Mimi Lecho mkutana siku moja tu ndugu yangu. Na Lecho mimi ni rafiki yangu, sina mahusiano yoyote na sielewi chochote mimi kuhusu.
Wewe si ndio mkutana na Lecho mke wangu mara ya mwisho, si ndio wewe?
Yaani kukutana na mtu sio shida ndugu yangu. Binadamu tuko hivi tunakutana na watu tofauti ndugu yangu. Kwani mimi kukutana na mke wako kuna sababu?
Wewe si ndio umenunulia Lecho mke wangu na wewe si ndio ulikuwa naye mara ya mwisho.
Hebu elekeze ndugu yangu. Mbona ongea vitu ambavyo sielewi? Usipende kuvamia watu ndugu yangu. Mbona?
Asimu. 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 Utaua ndugu yangu. Asimu. Asimu. Oya, oya. Utaua. Asimu. Asimu. Hebu tulia ndugu yangu. Punguza jazba.
Takuwa wewe.
Utaenda botila bure ndugu yangu.
Ila kaka mke wangu yule.
Sawa, najua inauma lakini sasa ndio hivyo ishatokea.
Nampenda sana mke wangu.
Hebu twende bwana. Twende twende.
Brother,
Vipi mdogo?
ujio wangu kwako sio mzuri kabisa. Huko nilikotoka ndugu yangu, pigika sana. Nimekutana na mabraza wawili ndugu yangu. Wamenipiga sana.
Wamekupiga?
Tazama ndugu yangu, nimeumia. Nimeumia. Cheki wewe niangalie vizuri. Umeona?
Hili swala linawezekana vipi kwanza? Na itakuwaje watu waje wakupiga tu ghafla bila sababu?
Sababu ipo ndugu yangu. Jamaa anadai nimemuua mke wake. Mzee demu mmoja anaitwa Recho. Hiyo ndio sababu. Wanadai kuwa mimi nimemuua.
Umemuua Recho? Yaani wewe Lima umemuua Recho?
Ndugu yangu, bahati mbaya yule mwanamke nimekutana naye mimi siku hii moja. Na hata mapenzi yenyewe rafiki yangu brother, sijafanya naye chochote mwanamke yule.
Lima, hili tatizo. Hili tatizo kubwa na usipokuwa makini itakupeleka mbali. Pole sana mdogo wangu.
Nashukuru brother. Na ndio maana nimekuja kwako hapa kuomba ushauri.
Basi usijali mdogo wangu kuhusu hilo, maadamu umeshanifikishia mimi, utajua cha kufanya ili tutatue hili tatizo.
Nitashukuru sana brother, kwa sababu mimi sasa hivi sina egamio zaidi yako wewe.
Usijali, tuko pamoja. Matatizo yameumbiwa mwanadamu.